Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye wananchi walisubiri kwa hamu kumwona Joseph Guede, mshambuliaji mpya ndani ya kikosi cha Young Africa. Je, mnatamani kumwona nani kati ya Joseph Guede ama Dr. Khalid Aucho aliyerejea kwenye kikosi cha Young Africa baada ya kumaliza adhabu yake ambayo alikumbwa na kifungo cha TFF cha kufungiwa mechi tatu kutoshiriki kwenye michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara? Je, mnatamani kumwona Shomari Kibwana akiwa ndani ya kikosi cha Young Africa kesho dhidi ya Kagera Sugar, ama ni daktari wa mpira, daktari wa kutibu magonjwa yote ya chunusi na halala uwanjani, Khalid Aucho akirejea akitoka kwenye kifungo ambacho kilimweka nje? Wananchi wanataka kumwona Shekan Ibrahim Hamis ndani ya kikosi cha Young Africa, bwana mdogo aliyesajiliwa ndani ya kikosi cha Young Africa katika kipindi cha dirisha dogo, ama wananchi mnataka kumwona Metacha Boniface Mnata akisimama kwenye milingoti mitatu kuzuia na kuziba yale ambayo amekuwa akiyafanya mema zaidi Djigui Diarra, golikipa nambari 1 wa Young Africa. Ama mlitaka kumwona Msheli kwenye milingoti mitatu huku wakifanya kazi iliyotukuka ndani ya Young Africa. Ni katika dimba la Kaitaba ambapo yamefanyika mazoezi ya mwisho Young Africa kwenda kuwakabili Kagera Sugar hapo kesho. Mngetamani kumwona Zawadi Peter Mauya akiwa ndani ya uzi wa wananchi kesho kuiwakilisha na kusaka alama tatu muhimu. Najua wengi wanatamani kuona watu wawili muhimu zaidi. Wa kwanza alikuwa ni Joseph Guede, mali mpya, mshambuliaji mpya ndani ya Young Africa, lakini isivyo bahati, ombeni dua kesho mumuone kwenye kikosi cha kwanza ama hata benchi, lakini pia apate kupewa dakika chache angalau za kuonesha kile alicho nacho. Tazama anavyopiga pasi hapa. Leo ni mazoezini, siku ya kwanza na ya mwisho kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho. Lakini pia mngetamani kumwona Augustine Okrah, isivyo bahati basi ana matatizo ambayo yamemfanya asisafiri na timu kuelekea Kaitaba kucheza dhidi ya Kagera Sugar.